Kugawanya uwaga ni Mungu Baba, katu siwezi kulalama, riziki mafungu saba, najitahidi sana, wenda sikumridhisha labda, ila kinachonchanganya hakuniambia kabla. Tena nakupa na maua mpelekee, asije yatupa, naomba yapokee. Hapo vipi Kigoma? Raha si raha? Kama mzee wangu huyu hapa mbele, chukua mke wako mweke mkononi, unapiga ni kinda langu lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Hapo vipi? Babu na bibi wanakula maisha, uongo kweli? Maisha ni kufurahi, maisha sio kununanuna, maisha sio kukasirika, maisha ni mafupi. Ishi kwa raha ndani ya taifa lako. Usifundishwe kumchukia mtu kwa sababu ya itikadi ya vyama vyenu. Pendaneni, shikamaneni. Vijana mpo hapa? Masela mpo? Na nyinyi mkiambiwa mfanye vurugu, mwambie mwanangu sihitaji huo mzuka. Na unamwambia kabisa mimi nakupa tu verse. Mitambo yangu fati au sabati. Star tofauti ndo zinatuweka kwenye chati. Wengi hawataki, wengine wanamaki. Hii beat ya P-Funk inaitambalia kama staki. Check inavyotembea, check inavyoenea, check makiki na snare, check wanavyonielewa. Nawakilisha hip hop, ndo sababu niko hapa bab. Pesa ndo kitu sina na nitazisaka daima. Mtu mzima mwanaume, majukumu lazima. Game ni ngumu, nabadilikia hum hum, nasukuma hip hop gurudumu, nakoma hum hum, nazidi kutema sumu. Game ngumu, commercial niggas wanapum, mistari na wahukumu, hawajui wanachosema, kwenye show na hema, wamechoka mapema. Hapo vipi? Masela mnagonga hip hop, naambia hatuhitaji hayo mambo ya hovyo. Wajibu wetu vijana ni kulinda nchi hii. Wajibu wa vijana ni kupenda taifa lao. Vijana ndio nguvu kazi ya nchi yetu. Wazee wetu wametimiza wajibu wao, wameleta uhuru, wamezeeka, nguvu zimepungua. Wakurithi kazi kubwa ni sisi vijana wa taifa hili, sio mtu mwingine. Na niwaambie hapa, maandiko kwenye Biblia yanasema miaka ya kuishi ni 70, ukiwa na nguvu ni ngapi? 80. Wewe anakuja mzee hapa anakushawishi ufanye fujo. Mzee ana miaka 60 au 70, huoni anataka kukuharibia wewe maisha? Maana yake yeye amebakiza umri mchache aondoke, watu achie nchi ikiwa salama, wasituharibie taifa hili. Vijana, msitumike kwa ajenda za watu msizozijua. Kuna watu wanalipwa fedha kuchafua nchi. Kuna watu wanalipwa waharibu amani. Kuna watu wanalipwa watu wapigane. Jifunzeni hapo Kongo, Burundi, Sudani, Libya na mataifa mbalimbali huko mtaelewa. Watu wakishakaa kwa amani, kuna watu hawapendi, wanatamani mfarakane. Sasa jiulize, ukipigana na mwenzio faida ni ya nani? Jiulize wewe ndani ya moyo wako. Mnadanganywa, mnaambiwa serikali yenu mbaya, serikali. Kataeni, kataeni. Hata aje kiongozi gani hawezi kukuwekea hela mfukoni wewe hata siku moja. Ataweka mazingira wezeshi ya wewe kusurvive, lakini sio kukupa hela. Achaneni na matapeli. Haki ya Mungu nawaambia, waacheni waende mbele huko. Chama hiki nyinyi ni mashahidi, mnajua kimewatoa wapi, mpo wapi na mnakwenda wapi. Miaka 10 tu hapa nchi hii ilikuwa haina lami maeneo mengi. Leo zaidi ya kilomita 10,000 na kitu za lami zimejengwa nchi nzima. Ukitoka Dar kwenda Moro ni lami, uongo kweli? Moro kwenda Iringa ni nini? Iringa Njombe, Njombe Mbeya, Mbeya Songwe, Songwe Rukwa, Rukwa Katavi, unapita Malagarasi unaingia Kigoma tena, uongo kweli? Kigoma Tabora kuna nini? Tabora Singida kuna nini? Singida Dodoma kuna nini? Mkeka. Anzia Dar Tanga kuna nini? Tanga Kilimanjaro, Kilimanjaro Arusha, Arusha Manyara, unarudi Dodoma upite Singida tena. Anzia pale Tabora Shinyanga, Shinyanga Mwanza, Mwanza Geita, Geita Bukoba kule Kagera. Alafu kuna mtu amechanganyikiwa anasema hamna kinachofanyika. Kazi inaonekana, mwenye macho anaona na mwenye masikio.
Ukiwa hauoni tutakupeleka kwa daktari uone maendeleo. Na lazima mafanikio yetu tuyaseme bila kuogopa. Kazi zinazofanyika, viongozi wa chama zisemeni, viongozi wa umma semeni, na nyinyi wananchi semeni, kwa sababu kuna watu wanataka kupotosha kwa makusudi, lakini hatutakubali kazi iliyofanywa na CCM mtu mmoja apotoshe kwa maslahi yake. Hiyo kazi hatutaifanya. Na lingine, chama hiki kina uzoefu wa kuongoza nchi. Vyama vingine havina uwezo wa kuongoza hata sakosi zao, na ndio maana migogoro ni mingi kwenye vyama vingi vya siasa, kwa sababu hawana utaratibu wa uongozi unaoeleweka. Kulikuwa na chama kinasema CCM ya wazee. Hivi chama kikikosa wazee, hicho ni chama au ni kituko? Wazee ndio wenye busara, wazee wana hekima, wazee wana uzoefu, wazee wanajua nchi ilikotoka na ilipo na inapo kwenda. Lakini ukisema chama kina wazee, huyu jamaa anayoishika maiki hapa ni mzee, Baba Levo ni mzee, mbunge wa Kakonko ni mzee, Zainab naibu waziri ni mzee. Vijana wamejaa kila kona. Hata Dr. Chuachua DC wetu hapa naye ni kijana kabisa, bado mbichi ule mnamuona pale. Na tunasema sisi hatuna maneno mengi, zetu ni kazi. Wananchi tutawaambia tuliyofanya, wala hatutahangaika kutukana mtu majukwani. Hiyo kazi siyo yetu, hiyo kazi tunawaachia wale wanaotapatapa. Sisi wajibu wetu ni kusema soko linajengwa, ndiyo lijengwe, linaonekana lipo. Huo ndo wajibu wa CCM. Huduma za afya zipo, ndio. Zahanati inajengwa, ndio, wataalamu waende pale. Tunasema chuo kije hapa cha Muhimbili kinajengwa, ndio, watoto waanze kusoma. Hiyo ndio kazi ya CCM. Na sisi lingine 2030, 2000 na ngapi? Na 30, tutarudi hapa, tutawaambia tuliahidi barabara hii hapa, tuliahidi soko hili hapa, tuliahidi kituo cha afya hiki hapa. Wenzetu watakuwa wanaongea maneno, hawana vitu, na wakipigwa uchaguzi wanaanza kulialia. Sisi kwenye uchaguzi, katiba yetu ya chama inatuambia tushinde chaguzi zote za serikali, kwa maana ya uchaguzi mkuu na serikali za mitaa bara na Zanzibar. Kwenye uchaguzi CCM hatuna huruma, tunatafuta kura kwa nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, mpaka uvunguni tunaingia kutafuta kura. Swala la kutafuta kura tunalijua. Wengine wanasema oh, tumeibiwa pale Kigoma vijijini, ameshinda mbunge wa upinzani. Uongo kweli? CCM tunanongwa na mtu? Hatuna nongwa. Tunaamini huu mchezo kuna kushinda na kushindwa, na wao wakishindwa wakubali, na wakishinda wao wanasema tumetendewa haki. Kwa hiyo viongozi wa chama, wananchi wa Kigoma, ninachotaka kuwahakikishia, chini ya uongozi madhubuti wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Kigoma inaenda kuwa mpya mara 1000. Hapa maendeleo yatamwagwa hapa. Zamani walikuwa wanasema hapa ni mwisho wa reli, sasa hivi tunasema ni mwanzo wa nini? Wa fursa. Na leo nimepewa dagaa, napeleka kwa mke wangu Baba Levo, dagaa wa Kigoma. Naenda kula vibaya mno, kwa sababu mzee mmoja ameniambia wana madini adimu, hasa kwa sisi kina baba wanaume. Najua kina baba mmenielewa, uongo kweli? Kina baba oye! Hebu wanaume wote hapa mnojiamini, punga mikono hivi, wanaume mlioko uwanjani hapa. Kina baba oye! Wanaume unguruma. Na kina mama mpo? Hebu kina mama na kina dada punga mikono juu namna hii. UWT moto moto. Chama hiki kina watu. Huyu hapa ni nani? Huyu ni nani? Sijasikia. Huyu ni nani? Askari. Kazi ya askari ni ipi? Kutulinda. Sasa imeibuka kasumba chafu na mbaya ya baadhi ya watu kutukana jeshi la polisi. Niwaambie hapa, Wewe unapolala ndani na mume wako mnatafuta watoto, kuna watu wanawalinda nje, mzae vizuri nyinyi ndani huko. Uongo ukweli? Wakati unauza duka mchana, usiku unafunga unaenda nyumbani kulala, anayelinda duka lako ni nani? Lakini wakati wote mmelala ndani, mipaka ya nchi inalindwa na nani? Leo anasimama mtu anasema hawa askari sio, acheni mara moja. Pendeni vyombo vyenu vya usalama. Hawa wamededicate maisha yao kutulinda sisi. Wamekula kiapo cha kulinda nchi. Hawa muda wote wana uniform. Wewe unavaa dela, unavaa kijora, unavaa raba, unavaa pensi, unavaa vesti na ukiamua unatembea tumbo wazi. Uongo kweli? Hawa je, inakuwaje? Lazima tuwapende askari wetu. Lazima tuwatie moyo askari wetu. Hawa wana familia kama wewe ulivyo na watoto, lakini wamejitolea kulinda nchi yao. Ndio maana vita ikitokea wewe huendi, wao wanaenda mbele, wafe wewe uwe salama. Piga makofi mengi kwa jeshi letu la polisi. Msifundishwe kuchukia vyombo vyenu vya usalama. Msije mkafanya hiyo dhambi hata siku moja. Hawa watu wanafanya kazi kubwa, lakini kuna watu wanakuja wanaanza kuongeaongea maneno ya hovyo, wanawavunja moyo. Leo tukisema askari nchi nzima waende likizo mwezi mmoja, vituo vyote vifungwe, mipaka ifungwe, trafiki wasiwepo, nini kinatokea ndani ya nchi hii? Kwa hiyo hawa ni watu muhimu, ni watu wa msaada. Wanakwambia huwezi kuona umuhimu wa amani mpaka amani itakapoondoka ndani ya mikono yako. Na ndio maana kuna watu wanasema acha kinuke, hawajawahi kukutana na mirindimo ya risasi na mabomu. Wanaangalia kwenye TV tu zinafanya drr, drr, pupu pupu, wanaona raha. Usije ukaomba vurugu itokee ndani ya nchi. Kila mmoja atapoteana hapa. Watoto wataondoka, wazee wataondoka, vijana mtakimbia, hamna mwendo, mtakufa. Hapa ni kwenu Kigoma. Lindeni nyumbani kwenu. Vijana msishawishiwe kuharibu nchi. Hapa ni kwetu na taifa hili tutalilinda kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo vyombo vya usalama viheshimiwe na watu wote. Kazi yao ni ngumu na nyinyi ni mashahidi. Wangapi mnasema tutaheshimu vyombo vyetu na ulinzi wa amani ya nchi yetu? Punga mkono juu kama kuna mtu hajapunga, huyo ni mshirikina wa hapa Kigoma. CCM oye! Kazi hii ni yetu. Kazi iliyotuleta hapa ni kazi tatu, mbili tumezimaliza. Ya kwanza ilikuwa ni kutembelea mashina ya mabalozi, kwenda kuangalia uhai wa chama. Tumejua Kigoma mjini, jimbo la Baba Levo, CCM ipo ya kutosha, pigeni makofi mengi sana. Lakini pili, tumekagua miradi ya maendeleo ndani ya manispaa hii. Tumetembelea chuo cha Muhimbili, campus inayojengwa hapa, mradi ambao utagharimu zaidi ya bilioni 100. Miradi ile inaendelea vizuri na ipo katika asilimia 65. Zimebaki asilimia chache miradi iweze kukamilika. Kwa hiyo watu wa Kigoma, kazi hiyo tumeifanya. Lakini tumetembelea soko lenu la kisasa ambalo linajengwa la Tactic, ambalo Mheshimiwa Rais ameleta fedha zaidi ya bilioni 16. Mradi ule umefikia asilimia nzuri. Soko mnaliona hamlioni? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Piga makofi mengi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kazi ya tatu, tumekuja hapa kuwasikiliza wananchi. Wajibu wa chama hiki ni chama cha watu. Chama hiki kimebeba matumaini ya Watanzania. Chama hiki ndio chama ambacho kinajua uchungu wa nchi hii kuliko chama chochote kingine. CCM ina historia na ninyi. CCM imefanya mambo makubwa ndani ya mkoa huu. CCM imetoa viongozi wakubwa wakapata heshima kubwa ndani ya taifa hili. Uongo kweli? Na wametoka hapa Kigoma, jipigieni makofi mengi sana. Kwa hiyo leo tumefika hapa, tunajua wapo baadhi ya watu wanasema CCM inazunguka inafanya nini? Mwambie CCM ndio ina serikali, ni wajibu wake kuikagua serikali yake vizuri. Sisi tuliomba kura Oktoba 25, Kawaambia watu wa Kigoma tutafanya moja, mbili, tatu. Uongo kweli? Na mheshimiwa mbunge wenu alisema maneno, mnakumbuka? Sasa chama kikija hapa kuangalia mambo yanaendaje, hiyo ni sawasawa au sio sawasawa? Wangapi wanasema chama endeleeni kukagua miradi yenu? Punga mikono juu namna hii. CCM oye! Na sisi ndo tumeunda serikali. Ni sawa na wewe ukiwa na duka au ukiwa na bodaboda ukamwajiri kijana aendeshe bodaboda au akuuzie duka, mara moja moja kwenda kijiweni kuangalia pikipiki yako ilivyo ni dhambi? Au kukagua duka lako linauzwaje ni dhambi? Mlionielewa mjipigieni makofi mengi sana. Kwa hiyo mwendo huu ndo tumeuanza na tutazunguka nchi nzima kukagua utekelezaji wa ilani ili tuone fedha ambazo mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi iliyokusudiwa waifanye. Huo ni wajibu wetu chama. Na leo tumepita kwenye lile soko, nimetoa maagizo kwa mkandarasi, soko likamilike kwa muda unaotakiwa kwa mujibu wa mkataba. Tofauti na hapo tutagombana naye, kwa sababu fedha analipwa, mradi unajengwa. Lakini tumewasisitiza wafanyabiashara waliokuwepo pale wawe wa kwanza kupewa kipaumbele kwenye ujenzi wa lile soko litakapokamilika. Na nimesema isije ikatokea viongozi wakajimilikisha vibanda na waliokuwa na vibanda wakakosa. Hatutafumbia macho hilo jambo. Wenye haki wote waende kupata vibanda kama inavyotakiwa. CCM oye! Na ndio maana kauli mbiu yetu inasema kazi na utu, tunasonga wapi? Lazima tujali utu wa kila mmoja. Kwa hiyo chama kiko hapa, lakini niwape salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chenu, anawasalimia watu wa Kigoma. Anajua tuko hapa na anawashukuru kwa kazi kubwa mnaoifanya katika maeneo yenu. Na mimi niwape pili salamu za katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Daktari Asha Rose Migiro, anawasalimia watu wote wa Kigoma na ameniambia niwaambie anashukuru sana kwa kutoa kura za kishindo kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana watu wa Kigoma. Lakini katibu mkuu Dr. Migiro anashukuru kwa kumletea mbunge makini Baba Levo. Simama wa kuone hawa, piga makofi mengi kwa Baba Levo. Lakini katibu mkuu pia anawashukuru wana Kigoma kwa kuchagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kazi itakwenda kufanyika halmashauri, kazi itakwenda kufanyika bungeni, kazi itakwenda kufanyika kitaifa. Maendeleo hapa yatakuwa ni makubwa sana, kwa sababu mmepiga suti juu, umepiga suti kifuani, suti tumboni, suti miguuni, suti na viatu suti. Piga makofi mengi kwa wavaa suti hapa. Ndugu zangu, nina mambo mawili ya kueleza. Leo tuko hapa kwa sababu chama chenu kilichounda serikali kimezingatia na kimelinda misingi ya amani, umoja na mshikamano. Ndio maana leo tuko hapa. Muulize mwenzio kwa nini uko hapa, muulize. Amekwambiaje? Muulize kwa nguvu, kwa nini uko hapa? Amekwambia nini? Kwa sababu kuna amani. Jiulize wewe, taifa hili lingekuwa halina amani, mngekuwepo hapa? Hapa Kigoma mna kambi nyingi za wakimbizi, uongo kweli? Kwa nini wanakimbia kwao, wanakimbilia Kigoma Tanzania? Kwa sababu ya nini? Nyinyi mnataka mpoteze amani yenu? Wangapi mnasema Mungu tulindie amani ya nchi yetu? Weka mikono juu namna hii. Tanzania oye! Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwananchi, kila mmoja kuhakikisha amani inakuwa kipaumbele chetu. Msikubali mkarubuniwa na mtu yoyote mkavunja amani ya hapa Kigoma. Madhara ya fujo ni makubwa kuliko faida zake. Hapa majirani zetu hawalali usingizi. Mama anatelekeza watoto, baba anatelekeza mme, watoto wanakimbia wazazi kwa sababu ya vurugu. Na wanakuja watu hapa wanawaambieni nyinyi watu wa Kigoma, fanyeni vurugu, andamaneni, gomeni, kataeni, waambieni hatudanganyiki.
Waambie tunachotaka ni maendeleo. Lakini waulize swali au nisiwaulize? Niulize nisiulize? Wale wanaohamasisha fujo wanaishi Kigoma? Sasa wewe wakikwambia ufanye fujo ukafanya, mjinga wewe au yeye? Watoto wao wanasoma Ulaya, wake zao wapo Ulaya, wao wenyewe wana passport za kukimbia kwenda wapi? Ulaya. Wewe unayo passport? Utakimbilia wapi? Kibirizi? Au utaenda Kakonko? Au utakwenda wapi? Kwa hiyo tuna wajibu wa kulinda nini? Amani na utulivu. Na msije mkakubali kugawanywa kwa misingi ya dini na itikadi ya vyama vyenu. Tunaunganishwa na Utanzania wetu. Na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipinga udini, ukabila na ukanda. Uongo kweli? Ndio maana leo mimi chifu kutoka Iringa, milima ya Udzungwa, naweza nikaja hapa nikaoa Muha na tukazaa watoto. Uongo kweli? Wewe unaweza ukatoka hapa ukaenda Mbeya na ukaoa. Uongo kweli? Lakini una uwezo wa kuamua kubadili dini au ukabaki na dini yako. Uongo kweli? Hayo ndio mambo tunayataka ndani ya nchi hii. Muislamu ale na Mkristo, Mkristo ale na mpagani, na maisha yafanye nini? Sio kugawana, na vyama visiwagawe. Nyinyi mna akili na mnajua Kigoma ya miaka 10 iliyopita inafanana na ya leo. Muwe wa kweli watu wa Kigoma, zinafanana. Miaka 10 iliyopita lami ilikuwa inafika hapa Kigoma, leo ipo haipo? Kutoka pale Uvinza kwenda Kasulu kuna lami hakuna lami? Kutoka Kasulu kwenda Kibondo ipo haipo? Kutoka Kibondo kwenda Kakonko ipo haipo? Lakini kutoka pale Kakonko kwenda Nyakanazi mpaka Biharamulo unakatisha kushoto pale, unapajua? Unaanza kupandisha kwenda kule Muleba, unapajua? Lami ipo haipo? Muleba kwenda Bukoba je? Alafu kuna mtu anakwambia hakuna maendeleo, mwambie hatudanganyiki. Zamani ukivaa shati jeupe unatoka Dar es Salaam, ukifika Tabora pale Kaliua unavua, unavaa shati lenye rangi ya udongo kwa sababu utafika ukiwa na vumbi mpaka kwenye meno. Leo unaoga da, unaenda kuoga Kigoma na hubadilishi nguo hapo katikati. Piga makofi mengi kwa CCM. Lakini nyinyi ni mashahidi watu wa Kigoma, umeme ulikuwa changamoto kubwa hapa, uongo kweli? Tangu uhuru mmekuwa mnatumia majenereta nyinyi. Dr. Samia mwaka 22 akakamilisha mradi mkubwa wa ujenzi wa substation, majenereta yakazimwa, mkaunganishwa kwenye gridi ya taifa, umeme sasa unawaka. Piga makofi mengi kwa mama yetu. Kwa hiyo mtu anapokurubuni wewe msikilize, alafu mwambie jamaa anapotoka. Hapa Kigoma maendeleo yatakuja mengi sana, na miaka 5 inayokuja kila kitongoji kinaenda kupata umeme hapa Kigoma. Maji yatapatikana hapa Kigoma. Na niwaambie, hakuna maendeleo unalala leo kesho yamepatikana, hayo maendeleo hayapo. Kwa hiyo hata wanasiasa wanaokuambia tutaifanya Kigoma ukinichagua mimi kesho namaliza matatizo, huyo ni tapeli wa kisiasa, mkimbieni, unganeni na Baba Levo pale. Na watu wengine ni mabingwa wa lawama. Hebu sema lawama. Mabingwa wa nini? Tangu asubuhi mtu ameamka anasema serikali haijafanya hiki, serikali haijafanya hiki, serikali haijafanya hiki. Wewe umefanya nini? Kuna watu hapa mmehamia kwenye nyumba zenu bila kuweka madirisha na milango, uongo kweli? Na mke amemshauri mume wake, mume wangu tuhamie, madirisha tutaweka tukiwa wapi? Ndani. Au naongea uongo? Baba huyo tu hajamaliza matatizo ya nyumbani, serikali itamaliza kila tatizo kwa muda mfupi? Maendeleo ni hatua. Ndio maana wakati wa awamu ya kwanza ya baba wa taifa alijenga uchumi. Mwaka 78 vita ya Kagera, uchumi ukaporomoka. Akaingia mzee Mwinyi, mzee Ruksa, akafungua milango, kafungua madirisha, wawekezaji wakaanza kuingia, vitu vikawa soko huria, mnakumbuka? Akamaliza kazi yake. Akaingia mzee Mkapa, ukweli na nini na uwazi, falsafa yake, katengeneza mifumo mingi ambayo tunaitumia leo, ikiwemo mifumo ya TRA kwa ajili ya kukusanya mapato kisasa.
Kamaliza akaingia JK, na yeye kafanya kazi kubwa ya kujenga uchumi wa taifa hili, Mzee Jakaya Kikwete. Kamaliza akaingia JPM Magufuli, kapiga kazi chini ya falsafa hapa kazi tu, kazi ikachapika vizuri. Na makamu wa rais alikuwa ni nani? Dr. Samia Suluhu nani? Hassan. Wakaanzisha miradi mikubwa ya kimkakati, ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme megawati 2115. Kabla hujakamilika Dr. Magufuli akafariki. Tunamwombea kwa Mungu ampumzishe kwa amani. Mama akakamata gari, kwa kuwa alikuwa na leseni, akaamua kuanza kufanya kazi kukamilisha miradi yote ambao walianzisha wakiwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme leo, mradi uliogharimu trilioni 6 bilioni 500 umeisha hujaisha? Piga makofi mengi kwa Dr. Samia. Lakini tulikuwa na ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway trilioni 7 bilioni 200, Dar Dodoma imeisha. Uongo kweli? Na hapa mnaletewa reli ya kisasa, uongo kweli? Inajengwa haijengwi? Piga makofi mengi zaidi kwa Mama Samia. Lakini kila mkoa wakaanzishiwa hospitali za rufaa, kila wilaya wakajengewa hospitali za wilaya na vifaa tiba vikawekwa, zikiwemo MRI, X-ray machine, CT scan, na hiyo imepunguza gharama za matibabu kwa wananchi wetu. Vifaa ambavyo ilibidi mfuate Muhimbili, vingine vinapatikana wapi? Hapa. Kina mama walikuwa wakijifungua wana hakika aidha watapoteza maisha au mtoto atapoteza nini. Leo wanajifungua kisasa, na hawa kina mama ni mashahidi. Piga makofi mengi kwa mama kwa kujali wa kina mama. Kwa hiyo asije mtu hapa anawaambia hakuna jambo, huyo ni tapeli. Na hapa niwaambie jambo lingine dogo. Kuna watu wanaweza wakaja hapa wakakwambia, kijana komaa, andamana, usikubali, tetea nchi. Nchi ilishakombolewa na Mwalimu Nyerere 61. Achaneni na hawa waganga njaa. Vijana tuandamane kutafuta hela tu basi, hatuna kazi nyingine. Tuandamane kulima kwa bidii, kufuga na kufanya biashara. Ukiwa na hela, hayo ndo maandamano mazuri tunaokubaliana. Punga mkono juu namna hii. CCM oye!